A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdallah amenipa kazi sana. Mimi huwa siwezaki kuongeaga baada ya Sheikh Yusuf kuongea, lakini na mapenzi makubwa kwako Sheikh. Sheikh Yusuf, naomba unisamehe. Wakati mwingine unapopenda unakuwa kipofu. Sheikh Yusuf amenipa ruhusa, anasema tumia huo upofu wako. Ndugu zangu, kabla ya kueleza nukta ndogo ile ambayo amegusa Sheikh letu Sheikh Abdallah, kwa nini talaka ipelekwe kwa mwanaume na isiwe kwa mwanamke, niwahimize kitu kimoja. Kuna bwana mmoja ameandika kitabu kinaitwa Al-Insanu Kama Yuriduhu Ar-Rahman La Kama Yuriduhu Shaitan. Mule ndani ametaja aina za mashehe. Asema kuna aina tatu za mashehe. Kuna shekhe anaitwa sheikhun shayakhahu shaitanu, shekhe wa kwanza huyo. Wa sheikhu shayakhahu zamanu. Aina ya tatu asheikhu shayakhahu rahman. Mashekhe ngapi? Shekhe ambaye katengenezwa ushekhe wake na shetani, alafu kuna shekhe katengenezwa ushekhe wake na wakati zama, alafu kuna shekhe ushekhe wake umetengenezwa na Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwahimize wanafunzi wenzangu, huyu shekhe aliyetengenezwa na Ar-Rahman anapatikana katika mifumo hii tunayokwenda nayo. Tusije tukazugika tukaachana na njia hizi tukaenda kuingia katika njia ambazo zitatupeleka kuwa asheikhu alladhi shayakhahu zaman au shayakhahu shaitan. Na hawa mashekhe wawili hawa, ukiacha mashekhe wanaopatikana kwa njia zetu hizi, mashekhe hawa wawili ni mazao ya kitu kinaitwa al-aulama. Sheitani ili kuipoteza dunia na kuondoa Uislamu, kuna vitu viwili amevileta, kimoja kinaitwa al-aulama na kingine kinaitwa al-alman. Al-aulama wal alman, vitu viwili. Al-aulama ndio ile ukisikia globalization, utandawazi. Lakini pili ameleta kitu kinaitwa al-alman. Al-alman ni ile hali ya kupenda vitu vyenye kutoweka. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kwa hiyo katika kuwafanya watu waende huku, sheitani ameingiza wataalamu wake ili wasaidie katika juhudi kama hizo za kuwafikisha watu kuwa mashekhe wa sheitani na mashekhe wa zama na sio mashekhe wa Rahman. Sio mada, Nilikuwa tunawatengenezea wanafunzi wenzangu tushike, addu alaiha bin nawajis, tushike tumie magego kweli kweli, kwa sababu hali ni mbaya na tuna mashehe wa namna hii ni wengi sana, na wanalipwa gharama kubwa sana kwa ajili ya kufikisha malengo ya hawa watu wasiotakia wema nini Uislamu. Kwa hiyo tusiposhikamana na njia hizi tutakwenda kule, mwisho wa siku tutakuwa tunaendeleza usheitani baada ya kuendeleza dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talaka Allah ameiegemeza kwa wanaume kwa sababu nyingi sana, lakini niseme sababu moja au mbili. Wataalamu wa saikolojia wanasema mwanaume na mwanamke wana tofauti. Mwanaume ana kitu kinaitwa intellect, mwanamke ana kitu kinaitwa emotion. Intellect ni ule uwezo, likija jambo unatulia kwa akili kubwa sana, unatoa maamuzi. Emotion inategemea ukoje wakati huo, una huruma sana au una hasira sana, maamuzi yanatoka, au furaha sana. Tayeb. Sasa haya ni maumbile ambayo hakuna anaweza kuyaondoa, na unaweza ukaenda kuyajaribu kuyaangalia. Hata ukitoka hapa leo utaona hichi ninachokisema. Ukienda kwenye msiba, hebu angalia wanapokaa wanaume, alafu angalia wanakokaa wanawake. Nani wanalia sana? Wanawake, eh? Acha hiyo. Nenda kwenye harusi. Nenda kwenye harusi sasa. Wanaofurahi sana ni wanaume au wanawake? Ile ndio emotion. Ile ndio nini? Ndio emotion. Mtu huyu akipewa maamuzi ya kutoa talaka, itakuwa kama kwenye msiba na itakuwa kama kwenye wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante bwana, asante sana Sheikh. Jamani, mmesikia? Sheikh Saidi, ulitaka uondoke nayo haya, hebu niambie. Sheikh Saidi si tu kwamba ni mwana wa chuoni, lakini ana sifa nyingine mbili. Ana sifa ya akili kubwa na ana sifa ya kumwogopa Mungu. Wewe tazama, hakutegemea kwamba atapewa nafasi hapa, lakini vitu ni hivi. Je, ungemwandaa ingekwaje? Tawallallahu baqaak. Inshallah. Si tuna wataalamu wengi.